Ushawahi kupata hii situation kwamba umeweka bando au umeweka vocha yako ndani ya muda mfupi, yani almost ndani ya dakika 10 mpaka 5, umeweka tu, umeshangaa umekuja message kwamba umetumia asilimia 75 ya kifurushi chako. Unajua kwa sababu gani hiyo? Okay, mimi naitwa Joseph Leonard. Leo nitakwenda kukuelekeza ni swala gani linasababisha hivi vitu na ni njia gani ambazo utazitumia kwenda kutatua tatizo la kwamba bando lako kuisha haraka pasipo wewe kujua limetumikaje. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa video hii, na pia kama video hii itakufaa ndipo usubscribe, lakini kama utaona mafunzo haya yakufai, no need to subscribe. Kuna application kama vile WhatsApp, TikTok, Telegram pamoja na TikTok ndio application ambazo zinaongoza kutumia bando. Of course ni application ambazo kama hujazuia background usage of data, ni application ambazo zinaweza kuzuia, zinaweza kuongeza matumizi ya bando lako likawa linaisha chap. So basi njia ambayo ipo ni kuzuia background usage of data na kufanya management ya data storage. So kama unajua kufanya hivyo basi ni easy, lakini kama hujui stay na mimi kuanzia sasa hivi. Okay, tukianza na mtandao wa Telegram, ukija kwenye Telegram upande wa kushoto juu kabisa kuna vidoti au vimshale vitatu vinavyomaanisha alama ya menu viko upande wa kushoto juu. Ukivigusa hivyo utakuja mpaka sehemu palipoandikwa settings. Alafu ukija settings utashuka mpaka sehemu palipoandikwa store data and storage. Ukija data and storage utaigusa, alafu then baada ya hapo then utakuja utakuta kwamba data and storage yako imekula MB ngapi, data usage ni hiyo hapo. Na ukaweza ukaja ukishuka chini kidogo utakutana na automatic media download. Umeona automatic media download ambapo unaambiwa when using mobile data, na kwamba inaruhusu i-download mpaka mafaili yenye MB 10 mpaka 1. Of course kama unaweza kuona photo, video with MB 10 na faili la MB 1. Kwa hiyo unaona when connected to Wi-Fi ina download mpaka mafaili yenye MB 15 mpaka MB 3. Of course sasa wewe labda huku una magrupu mengi na hayo magrupu yametuma video, picha ambazo zina zaidi ya MB 10. Of course wewe umeweka bando lako la 1000 au MB 500, nafikiri ndani ya muda mfupi nini kitatokea? Kwa hiyo hapa njia ya kwenda kuzuia hili ni kwenda kugusa kuzima hapa automatic media download when using mobile data, na pia when roaming. Hii when connected to Wi-Fi inamaanisha kwamba pale ambapo utakuwa umekuwa connected kwenye Wi-Fi, data zita download zenyewe automatically. Kama vipi pia utapenda unaweza ukaizima na hii. Kutokea hapo utakuwa umesave data za zinazokuwa zinatumika kwenye Telegram. Okay, hiyo sio njia, sio kwamba tumemaliza. Njia nyingine ni kwamba utafungua Telegram info. Ninapozungumzia Telegram info, ukigusa Telegram kuna sehemu pameandikwa app info. Ukigusa app info then utashuka mpaka sehemu pameandikwa, utakuja mpaka sehemu pameandikwa mobile data, utapagusa mobile data. Ukigusa mobile data utakuta kuna total, kuna foreground, kuna background. Kwa hiyo wewe hapa sehemu pameandikwa allow background data usage, hakisha hapa pamezima, maana ukija utapakuta pako on. Kwa hiyo wewe utakuja utapazima mpaka hapo utakuwa umeweza kumanage application yako ya Telegram kutotumia MB zako ovyo au kutotumia MB zako kufanya automatic downloads. Okay, application nyingine tunayofuata ni application ya WhatsApp. Mtumiaji wa Instagram utagusa kwenye profile yako. Ukishagusa profile yako utakuja upande wa kulia juu kabisa kuna alama ya menu vimstari vitatu, utavigusa. Ukivigusa vimstari hivyo utakuja mpaka sehemu pameandikwa setting and privacy. Ukigusa setting and privacy utakuja chini, utashuka mpaka ukute sehemu pameandikwa, utashuka chini mpaka ukute sehemu pameandikwa storage, data storage, utashuka utaitafuta. Nikukumbushe kwa wewe ambaye hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe. Kwa hiyo utakuja mpaka sehemu pameandikwa data usage and media quality. Kwa hiyo hapa utakuja utakuta data saver imezimwa. Kwa hiyo wewe umeambiwa when data saver is turned on video won't load in advance. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ukiwa umewasha hii data saver ikiwa on, inamaanisha kwamba video hazitakuwa zinajiload zenyewe, kwamba ukiingia tu imejiload. Kwa hiyo utagusa data saver, then baada ya hapo utakuwa umezuia Video zisiwe zinajiplay zenyewe au zinajifungua zenyewe tu pale ambapo utakuwa umefungua application yako ya Instagram au ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, njia inayofuata ni kwenda kuzuia background usage of data. Kwa hiyo utakwenda kufungua application yako ya Instagram, alafu then baada ya hapo utakwenda kugusa app info. Ukisha kugusa app info utakuja mobile data, then baada hapo allow background data usage utazima. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umeweza kuzuia matumizi ya bando automatically kwenye Instagram. Kwa hiyo tutakwenda kwenye application ya mwisho ambayo ni TikTok. Nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe, kama video hii imekufaa au kama unapenda content za namna hii, hakikisha kwamba una subscribe. Okay, tukija kwa upande wa TikTok utakuja hapa utagusa kwenye profile yako, alafu then baada hapo utagusa upande wa kulia juu kuna vimshale vitatu menu kama ilivyo kawaida. Then baada hapo utagusa setting and privacy. Then baada hapo utashuka mpaka ukute data saver. Alafu then baada hapo utawasha data saver iwe on, kwamba nini matumizi ya MB yasiwe makubwa. Na baada ya kufanya hivyo utakuwa umezuia matumizi ya MB zako yasiwe makubwa. Kwa hiyo njia itakayofuata utakwenda kuzuia background usage of data kwenye application hii ya TikTok. Kwa hiyo utaenda kwenye app info ya TikTok, then utagusa app info. Ukigusa app info utakuja mpaka sehemu pameandikwa mobile data. Ukigusa mobile data utakuja utazuia allow background data usage, hakikisha kwamba ipo off. Ukiacha on inamaanisha itakuwa inatumia data hata pale ambapo utakuwa hujaifungua application hii. I mean kwamba umeifungua lakini huitumii, labda umeifungua WhatsApp, umefungua TikTok ukawa unaitumia ukaachana nayo ukahamia WhatsApp, kama hujaifunga application ya TikTok inamaanisha bado itaendelea kutumia data zako. Kwa hiyo hii ndio njia ambayo nilitaka kushare na nyinyi kwa siku ya leo. So kufikia hapo sina la ziada. Kwa hiyo kama video hii itakuwa imekufaa, hakikisha kwamba una subscribe, una share kwa wana mbalimbali na pia una like video hii. Naitwa Joseph Leonard_78. Nifollow kwenye social media zangu zote, Instagram, TikTok, Facebook, kote natumia kama Josephleonard_78.